Ninaenda Rwanda, Kigali, kwa mzee wangu Paul Kagame kumwomba jambo langu. Tafadhali wajumbe mkae pembeni, msiweke mikono yenu katika hili.
Wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu, mlizani mtajenga kwa ujumbe wenu, ilivyokula kwangu imekula na kwenu. Wajumbe, vichwa vyenu, wajumbe ni umbwa.
Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kuna mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu, mengine unaweza kuwa na majibu nayo, lakini mengine ni lazima waulize wakubwa waliokutangulia. Waswahili wanasema kuuliza sio ujinga, hivyo unapokuwa umekwama katika jambo fulani ni vyema kuwauliza waliokutangulia. Leo hii Afrika tuna matatizo mengi sana ambayo kimsingi yamesababishwa na hawa watu weupe. Yaani walipoamua kuivamia Afrika na kuifanya ya kwao, hasa pale walipoamua kuiweka keki mezani ambayo ni Afrika na kuamua kugawana kwa ajili ya mataifa ya Ulaya bila kujali kwamba huko Afrika kuna watu wanaishi au ni wanyama wanaishi. Wao wakaamua kujigawia kwa makusudi kabisa. Je, unakumbuka mkutano wa kimataifa unaofahamika kama Berlin Conference? Mkutano huu ulifanyika Ujerumani mwaka 1885 chini ya usimamizi wa kansela wa Ujerumani Otto von Bismarck. Akaamua kuwaita majambazi wenzake wa kizungu kwa ajili ya kuiba, kupora, kunyang'anya, kuvamia rasilimali za Afrika. Hawakuishia hapo tu, bali waliamua kufanya majaribio ya kila aina na ushetani huko kwenye bara la Afrika. Wazee wetu na mama zetu wengi walipoteza maisha kwa ushetani wa wazungu uliokuwa unafanyika bila huruma katika bara la Afrika. Kumbuka yule jambazi kwa jina la King Leopold wa pili aliyepewa nchi ya Kongo, akaishia kuua Wakongomani milioni 19 na mateso ya kila aina waliopitia ndugu zetu wa Kongomani. Maisha ya watu weusi yakawa hayana thamani kabisa mbele ya wazungu. Maisha ya mbwa yakawa na thamani mbele ya mzungu kuliko maisha ya mtu mweusi. Walifanya mambo ya aibu kwa mama zetu kwa kuwabaka mbele ya jamii zao ili kuwafanya wajidharau na kujiona wao si kitu. Hawakuishia hapo, wakawachukua mababu zetu na kuwalawiti mbele ya familia zao ili kuwaondolea utu na wao wajione ni kama nguruwe tu au kama mbwa koko asiyekuwa na thamani hata kidogo. Stephen Biko aliwahi kusema silaha ya mnyanyasaji ni akili aliyeteswa na kunyanyaswa. Lakini leo hii tukiongelea haya yaliyopelekea mpaka leo hii Afrika haitulii, vurugu za hapa na pale na vita vya wenyewe kwa wenyewe, utasikia mtu anawatetea wazungu, utafikiri ni wazazi wake. Ndugu yangu, ni kwamba wazungu wamefaulu kuufanya uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Ndiyo maana leo hii Afrika ipo kwenye mkwamo mkubwa sana wa utumwa mpaka hivi sasa tunavyoongea. Hata ukimsikia mtu anawatetea wazungu, ujue uongo wa wazungu umeweza kufanya kazi akilini mwa watu weusi wanaoamini bila wazungu basi hakuna ulimwengu. Kumbuka, wazungu wanasababisha matatizo, halafu wanajidai kuja na suluhisho. Yaani hawataki kabisa kuona dunia imetulia na imekaa kwa amani. Ni vurugu kila kukicha, mara korona, halafu wanajidai kuleta chanjo, mara walileta ukimwi, halafu eti hakuna dawa, na huku akiwadanganya watu weusi hilo ni pigo kutoka kwa Mungu. Swali, je, ni watu weusi tu ndio tuna dhambi sana kuliko wazungu wauaji na wabakaji, halafu Mungu akaamua kutupiga kwa laana ya ukimwi? Unagundua hizi ni propaganda zao. Wameleta ukimwi ili watu weusi waendelee kupungua, halafu wao wautawale ulimwengu. Jambo la kufikirisha kidogo hapa, haswa kwa ndugu zangu wa Kristo, ni hili hapa. Wazungu walituletea Biblia za bure, hata sio za kununua, na ndani ya Biblia inakataza kuua na kuiba. Lakini wakati huo wao waliua ndugu zetu na kuiba rasilimali zetu. Hilo ni la kwako kichwani, jiulize na majibu usinipe mimi. Hapana, baki nayo mwenyewe, maana huu sio mtihani wa taifa. Hapana. Haya ndiyo yanayonifanya kufunga safari kwenda kwa mzee wangu Paul Kagame kumuuliza maswali yangu kadhaa ambayo bila shaka atanijibu Na nikifika nitamuelezea kwanza namna ambavyo tumekuwa na mzalendo wa Afrika kwa sasa, Mzee Tingatinga, yani mkuu wangu John Joseph Pombe Magufuli. Kwa uzalendo wake ameweza kuijenga nchi ya Tanzania na ni taswira nzuri kwa viongozi wengine wanaotakiwa kumuiga ili tuweze kuja pamoja na kuijenga Afrika yetu na kuwaweka mabeberu nje ya Afrika waliotuletea majanga ambayo yamefanya Afrika haitulii mpaka leo hii, vurugu za kila namna. Sasa ni kwamba Watanzania wangetamani sana aendelee kuongoza kwa miaka kadhaa mbele, ingawa yeye mwenyewe hataki kusikia kilio cha watoto wake wakimtaka aendelee kuongoza baada ya kumaliza muda wake wa kukaa madarakani. Sasa tafadhali, wewe mzee wangu Kagame, umeweza kuijenga Rwanda from nothing to something, from zero to hero, na hiyo ndio sababu ya watoto wako wa Rwanda kukuomba uendelee kubaki madarakani mpaka mwaka 2034, kwa sababu wewe ndiye mwenye maono ya kujenga Rwanda vile unavyotaka iwe. Sio kwamba hakuna watu wanaweza kuongoza nchi ya Rwanda, lakini je, wanaweza kuifanya Rwanda kuonekana kwenye ramani ya dunia kama hivi ilivyo leo? Je, nani asiyejua namna ambavyo mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 namna alivyoua ndugu zetu wengi huku mataifa ya nje yakifurahia? Lakini asante kwa kuweza kuiweka Rwanda kwenye amani mpaka hivi sasa tunavyoongea. Watakaopinga wana sababu zao binafsi ambazo mimi sizijui. Ndio maana nikasema kwenye safari yangu ya kuongea nawe mzee wangu Paul Kagame, wajumbe nimewaacha, sikutaka kuja nao. Sasa mzee wangu Paul Kagame, tafadhali sana, kwa niaba ya watu wote wenye mapenzi mema na nchi ya Tanzania, lakini na Afrika kwa ujumla, utusaidie tafadhali kuongea na huyu mfalme wetu Magufuli, atukubalie basi ombi letu kama jinsi ambavyo wewe uliwakubalia watoto wako wa Rwanda ombi lao kuwa uendelee kuwaongoza mpaka mwaka 2034. Na katika hilo nakumbuka hata mzee wangu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema,
Mimi mtu mzima sasa, maneno yangu mengine mahali pake kudhaniwa ndoto za uzee, vinginevyo kwa kuwa mcheza kwao hutunzwa. Ningetaka mambo mawili, moja kwa hakika na la pili la kufikiriwa. La hakika, tuhakikishe kwamba tuna si nafsi zetu na tunawashawishi Watanzania wenzetu, rais wetu huyu apate matokeo kamili, isiweko voti ya kukataa, ila mwenye kukataa tujue anakatalia nini, ana sababu gani. La pili, nchi yetu inaendeshwa kwa katiba, na katiba lazima tuienzi, tusiingilie, lakini twaweza tukitaka, twaweza kuiahirisha kwa muda mfupi ili kumpa, simite mzee Magufuli, maana haja mzee, tumpe rais wetu huyu kipindi kingine kimoja cha asante. Hichi ni asante.
Naona mzee Mwinyi anakaribia kumaliza sasa hivi.
Halafu tukisha tuendelee vile vile mpaka dunia ishe. Lakini hichi maalumu Kwa sababu kuna mengi alionayo na mengi nchi itayakosa vinginevyo. Asanteni sana.
Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Tanzania na rais wa tatu wa Zanzibar, aliyaongea hayo. Ali Hassan Mwinyi ananikumbusha mbali sana. Kipindi Nyerere yupo madarakani, waliibuka viongozi wengi sana ambao walitaka Mwalimu Nyerere aendelee kuongoza ama kubaki madarakani, maana waliamini kwamba angeondoka mapema basi kuna mambo mengi sana Tanzania ingeyakosa pasipo Nyerere. Ni kweli kwa maoni kama haya yalimfanya Nyerere aongoze Tanzania kwa muda wa miaka 23 na zaidi. Alifanya mengi sana Mwalimu Nyerere. Alijenga nchi kwa shida na matunda yake ndiyo haya hapa tunayaona leo hii. Lakini kubwa kuliko ni kuwaunganisha Watanzania na kufutilia mbali ukabila. Ndio maana leo hii Watanzania tunaongea lugha moja. Changamoto zingine ni za kawaida sana. Nyerere alizisaidia nchi mbalimbali katika harakati za kupata uhuru wake. Alisaidia Zambia na ikapata uhuru wake, pamoja na mataifa kama Uganda, Msumbiji, Afrika Kusini, Namibia na mataifa mengine ambayo sijayataja. Ni bora wakati mwingine rais kuendelea kubaki madarakani kwa ajili ya kuridhisha, endapo tu litakuwa katika kipindi kigumu. Sio mbaya kama tutamuongezea Magufuli muda wa miaka kadhaa ya kubaki madarakani baada ya kumaliza muda wake. Haya yamekuwa mawazo ya wadau na viongozi wengi sana. Lakini najua kuna wanazengo waga hawachi kuzingua kwa maoni yao ya ajabu ajabu, kwa sababu hao ni wale wale vibaraka wa mabeberu wakisingizia hiyo itakuwa sio demokrasia. Kidogo tu hivi utaona wameenda kuomba msaada kwa mabeberu, eti huko hakuna demokrasia. Swali la kujiuliza ni je, demokrasia inasaidia nini katikati ya umasikini uliokithiri mithili ya jangwa, katikati ya msitu mkubwa uliozungukwa na mito pande zote? Kama demokrasia ni maendeleo, mbona hawajaipeleka Somalia ili kuwe na amani halafu pia kuwe na maendeleo? Jaribu kufikiria leo kuna makundi ya kigaidi yamejitokeza nchini Kongo, lakini ukijaribu kuangalia ni hao hao mabeberu ndio wameanzisha hizo chokochoko hapa Afrika Magharibi ili watu waendelee kupigana, wao wakichukua rasilimali za Afrika. Kumwongezea muda Rais Magufuli wa kuendelea kuongoza kama busara za mzee wetu Mwinyi zilivyo ni jambo la msingi sana. Angalia sasa hivi kule Urusi, wananchi walimshinikiza Rais Vladimir Putin aendelee kuongoza kwa mustakabali wa taifa lao, lakini nchi za Magharibi hauwezi ukaona wanaenda kuwavamia Russia kwa kukosa demokrasia. Ila hilo likitokea huko kwetu Afrika, utaona propaganda zimeanza na mwisho wa siku wanakuja na wao wenyewe. Nani asiyejua yule bibi kizee wa Uingereza kwa jina la Queen Elizabeth kwamba anaongoza mpaka atakapokufa na atakayemrithi ni mtu wa familia yake? Yaani Uingereza ni mali ya familia, lakini hauwezi ukasikia hao watu wa magharibi wakisema kuwa wamekosa demokrasia. Ila Afrika wakisikia kiongozi anaongezewa muda na amekubali, basi huyo ni dikteta, inatakiwa aondolewe kinguvu madarakani. Vipi, mbona hawamuondoi madarakani kansela wa Ujerumani yule Angela Merkel? Ana miaka zaidi ya 15 madarakani. Aliingia madarakani mwaka 2005 mpaka sasa yupo madarakani. Utasikia naye anakosoa utendaji kazi wa viongozi wa Afrika kuwa ni mbaya. Wakati mwingine tunahitaji kuwapa muda wa kutosha viongozi wetu wa Afrika ili waweze kutekeleza maono yote yaliyoko mioyoni mwao. Sina imani kama mzee Kagame angetolewa madarakani, basi Rwanda ingekuwa hivyo ilivyo sasa. Sijasema kwamba hakuna kuongoza Rwanda, lakini mtu mwenye uthubutu wa kuijenga nchi yake mpaka kufika hapo ilipofikia ni watu wachache wa aina hiyo. Mkiwapata ni wa kuwang'ang'ania waendelee kama mzee wetu Kagame anavyoendelea kuongoza Rwanda. Maombi yangu naomba kuyawasilisha kwako mzee wangu Paul Kagame. Najua haunijui, lakini mimi ni mtoto wa ndugu yako huyu huku Tanzania, mzee Magufuli. Sasa nimeona hafurahishwi kabisa na mjadala unaoendelea wa yeye kuongezewa muda wa kuendelea kutawala. Ndio maana nimekuja kwako mzee mwenzake ili utusaidie kumwomba endelee kidogo kukaa hapo Ikulu, mambo yote yatimie kama alivyokusudia.
Maana wanasema palipo na wazee haliharibiki jambo. Asante sana mkuu wangu Paul Kagame. Wasalimie ndugu zetu hapo Rwanda, na siku nikipata nauli basi nitakuja kukutembelea. Ila naomba waraka huu kufikie, maana tunamhitaji sana mfalme wetu. Lakini naona hayuko radhi kabisa kuongeza muda wa kuendelea kukaa madarakani. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram ni follow kama Rich Voice Official.